Asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV. Shukrani zaidi kwa wewe ambaye una subscribe, kwa sababu kuna story kibao na hizi zote tunaziandaa kwa ajili yako ili uweze kuburudika. Leo bana tumepiga story na Director Minz, moja kati ya madirector ambao wamefanya kazi nzuri sana na zote zimetembea na zimekwenda na zimefika, lakini ghafla bin vu, eh? Jamaa amekaa kimya, hafanyi tena kazi. Watu wameulizana, mashabiki, imekuwaje, imekuwaje? Sasa tumemtafuta bwana, tumepiga naye story kuhusiana na kimya chake na majibu yake yalikuwa haya hapa.
Huu ukimya wa kutokufanya music video kwa muda mrefu ilikuwa ni na project zangu zingine tofauti, so nikaamua kusimamisha kwanza kwenye upande wa music videos. Lakini pia ni some ideas ambazo nakuwa nazo ambazo ziko artistic zaidi. Ukimwelezea msanii, bwana, mimi nataka kufanya moja mbili tatu, anakuambia bwana, hii itagharimu hela sana au itachukua muda sana, so tunakuwa tunapishana sometime kupitia hicho. Na kingine cha mwisho inakuwa ni sometime nawishi kufanya na wasanii wakubwa, lakini unawapata wanaku approach, lakini wanakuja kwa gia ya kwamba bwana, mimi nakupush. Sawa, ni msanii mkubwa, nyimbo yako itaenda, lakini kama uweze kugaramikia kwa sababu wewe unanipush mimi, ina maana hatutaweza kufika, kwa sababu mimi nahitaji kuwa na budget ya kufanya hiyo video. Wewe unakuja, wewe ni star, tufanye kazi bure, sijui unanielewa? So haiwezi kwenda, itaenda tu ya kawaida, sio ile kubwa. Sometimes unapata underground ambaye ana nyimbo nzuri tu inakwenda na yuko tayari kwenye idea zako, lakini hana uwezo wa kugharamikia hiyo kazi ili iweze kufanyika. Yeah. Sidhani kwa upande wangu mimi nafanya nao vizuri, lakini pia sijaona wengi set designers wa hapa kwetu ambao wana vitu artistic zaidi. Naonaga tu wanaweka maua maua, miti miti na nini. Ni wachache sana ambao wana create vitu vikubwa. Mimi pia nishafanya nyimbo nyingi za kwenye seti kwa upande wa Hanscana. Huwa ananichukuaga akiona kuna kitu ambao kiko unique sana, ananichukua namfanyia. Kama hizo za Oka Diamond zile, kuna seti zingine zimechorwa pale, si vitu gani. So ubunifu, nafikiri watu tuangalie zaidi watu wana ukiangalia Nigeria unaona video ina art kabisa ndani yake, so ni ku create zaidi. Lakini kusema kwamba wanawalalamikia madirector sijui, mimi sijawahi kukutana na hiyo situation.